Chozi na jasho vilikuwa vikimvuja kwa pamoja. James alijitahidi sana kumwomba mama yake amsamehe, lakini mama yake akashikilia msimamo kuwa hawezi kumsamehe hadi Matilda aonekane. James aliondoka hapo usiku. Heka heka ndani ya msitu ilikuwa ikiendelea. Matilda aliendelea kuwakimbia wale walinzi wa Neema. Alichoka akaamua kujibanza nyuma ya jiwe kubwa. Walinzi nao walikuwa wameshachoka, huku akihimiza kuwa kabla ya jua kuchomoza wahakikishe kuwa wamempata Matilda. Matilda akalala hapo msituni hadi siku iliyofuata. Alipoamka akaendelea na safari ile ya kutafuta msaada kutoka hapo msituni. Akakatiza vijito na majabali makubwa yalikuwepo na madogo, akakatiza katikati yake, huku akiwa hajui ni wapi anaelekea. Moyoni mwake akawa anasema na Mungu wake kuwa amlinde binti yake. Oh, maskini. Hakujua kuwa binti yake alikuwa ameshafariki. Ghafla akasikia sauti ya mbwa. Ya kwanza maana ya pili akasikia mbwa zaidi ya mmoja. Hivyo akawa amesikia sauti za mbwa, akajua anapaswa kuongeza mwendo ili aweze kuelekea kuutafuta msaada. Akakimbia umbali mrefu akiwa na njaa na kiu ya maji. Akajikuta akianguka baada ya kuhisi kizunguzungu. E Mungu nilinde. Nilinde sana Mola wangu, akasema Matilda. Akahisi giza kisha akapoteza fahamu. Babu, kinachofuata ni kitu gani? Akauliza Neema, babu na mama yake wakiwa mbele yake. Mtoto akizikwa habari yake itakuwa imeisha pia. James anaenda kuwa mali yako bila kipingamizi chochote kile. Hili ndilo jambo kubwa, akasema babu yake na Neema. Wakafurahi sana wote pamoja pale. Yaani babu, kama tutafanikisha hili na kuahidi kuwa nitakupa zawadi ambayo hutonisahau, alisema Neema akiwa na bashasha kubwa sana, akimwambia babu yake, akijua kabisa kwamba ikiwa jambo lile litafanikiwa atakuwa ameingia kwenye kisima cha fedha, yaani James, kwa sababu tayari James alikuwa na fedha nyingi sana. Huna haja ya kuniahidi, sababu wewe ni mjukuu wangu Neema. Kikubwa upate unachokihitaji. Ukipata wewe, mama yako amepata, basi ndio furaha yangu hiyo. Pamoja na hayo babu, nitahakikisha na kujengea nyumba ya kifahari. Itakuwa na pesa nyingi wewe. Alisema Neema. Mama Neema alikuwa mtu wa kutabasamu tu, akimwangalia mwanae na babu yake wakiwa wanazungumza. Kicheko chao kilikuwa kizuri sana. Walikuwa wakifurahi sana. Lakini pia kicheko chao kilikuwa kilio upande wa mama James, ambaye kila alipofikiria jinsi mambo yalivyoenda alijikuta akiangusha kilio kikubwa sana, na kilikuwa ni kilio kweli cha mtu mzima. Moyoni alijua kuwa kuendelea kuzuia mtoto kuzikwa ni sawa na kumtesa mtoto huyo. Lakini moyoni pia alikuwa akiumia mtoto kuzikwa bila mama yake kuwepo. Aliona ni sawa na kuzuia haki ya msingi ya mama yake Patra. Lakini hakuna mtu yeyote aliyejua kilichokuwa kikiendelea. Matilda alikuwa akipigana vita msituni. Nipo wapi? Nipo wapi jamani? Akauliza Matilda baada ya kujikuta akiwa kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa imeezekwa makuti. Hakuna aliye mbele yake bali kitanda na ukuta uliojengwa kwa udongo wa kukandika. Akakohoa kidogo, haraka akaingia mzee mmoja ambaye alikuwa na ndevu ndefu sana, chafu zenye mgao wa fedha. Yaani zilikuwa zina mng'ao ule wa fedha ule. Alikuwa na rasta pia. Matilda akaogopa sana. Wakati anajisogeza pembeni, akajikuta shuka ikiwa inamvuka. Ndipo akagundua kuwa alikuwa hana nguo yoyote ile. Akarudisha macho kwa mzee kwa mshangao mkubwa sana. Mara akaingia bibi mmoja ambaye alionekana wazi kuwa ni mke wa mzee huyo. Usiogope binti, nilikukuta ukiwa hujitambui nikakusaidia, wala usiogope kabisa kabisa, akasema mzee huyo. Bibi akaketi pembeni. Na wale watu waliokuwa wakinifukuzia? Kwanza bibi akacheka. Walishambuliwa na jeshi langu, akasema mzee huyo. Jeshi lako unamaanisha nini? Siafu waliwashambulia walipotaka kukuchukua. Walishambuliwa na siafu sana, wakakimbia, ndipo nikakusaidia. Hadithi hiyo ikamshtua sana Matilda. Umepoteza fahamu kwa zaidi ya masaa 5. Unahitajika kupumzika zaidi ili kuvuta nguvu. Lakini kwa nini wale watu walikuwa wakikufukuzia? Akauliza bibi yule ambaye alikuwa pamoja na yule mzee pale ndani. Oh, ni story ndefu sana, akasema Matilda baada ya kuona watu hao si wabaya kwake. Akawasimulia kilichotokea. Oh, pole sana, unaonekana bado una tumaini kwa hayo unayopitia. Bado una muda wa kurekebisha mengi, akasema babu huyo. Matilda akaketi vizuri sasa. Unamaanisha nini babu? Ulipokuwa umelala nilifanikiwa kuyaona yanayokuzunguka. Usistuke sababu ipo dunia isiyoonekana. Ni dunia ambayo mambo huenda haraka mno. Huyo mtoto unayemzungumzia hapo yupo kwenye usingizi mzito sana. Hawezi kuamka kirahisi sababu nguvu kubwa imetumika kumlaza, akasema babu huyo. Na Matilda akastuka sana. Usingizi? Kwanza niko wapi hapa? Nataka kwenda kumuona binti yangu. Hapa ni Mkata. Mkata? Ndiyo. Kilomita kadhaa kutoka hapa kuna barabara ambayo inaelekea huko ulikotoka. Umesema kuhusu usingizi, sijakuelewa. Namaanisha mtoto wako amekufa katika dunia hii, lakini anaishi kuzimu. Matilda akazidi kustuka. Aliyokuwa akiambiwa yalimpa mstuko mkubwa sana. Chozi likaanza kumtoka. Mtoto wangu amekufa? Ndiyo, lakini usilie sababu bado hajaondoka. Mwili umekufa lakini nafsi inaishi kuzimu. Kikubwa anatakiwa kuwahi kabla hajazikwa. Wazee hao wakamwambia mengi sana Matilda. Wakampa chupa ya maji. Wakamwambia kuwa akifika anyunyize maji kwenye mwili wa binti yake, ataamka na kuwa sawa kabisa. Haikuishia hapo, wakampa nauli ya kurejea Dar. Mchungaji, naona anamtesa mjukuu wangu. Hakuwa na kosa lolote, sitaki aendelee kuteseka zaidi. Kesho Patra azikwe, akasema mama yake James. Alizungumza mbele ya James pia. Oh, asante mama. Najiona nimepoteza thamani kubwa sana katika maisha yangu. Nitamtafuta Matilda kadiri ya uwezo wangu mama. Alisema hayo maneno James. Na siku iliyofuata taratibu za mazishi zikafanyika. Mwili wa Patra ukawekwa kwenye sanduku. Vilio vilitawala, familia ilizizima. James alilia sana mbele ya sanduku la Patra. Ilikuwa ni jeneza ambalo lilikuwa kila ukilitazama unatoa machozi. Sio kwa sababu ya utofauti wake, lakini ni kwa sababu ni jeneza ambalo lina ndugu yako humo ndani. Huwa linaumiza sana. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa James aliyekuwa akitazama mwanaye akiwa ndani ya jeneza lile akiwa analia sana. Alijutia sana kumkataa, akatamani hata amke ili amuombe msamaha binti yake. Kila aliyefika aliona ni jinsi gani James alikuwa katika hali mbaya sana. Mchungaji George akaongoza maombi ya ibada ya mazishi, yaani mazishi ya Patra. Hatimaye sanduku la Patra likawa linashuka taratibu kuelekea chini.
Ikasikika sauti ikisema, "Patra!" Ilikuwa ni sauti iliyotambulika kwenye masikio ya walio wengi. Vilio vilikoma, hakuna aliyeamini walimuona Matilda akiwa ameshikilia chupa aliyopewa kule msituni. "Msimzike binti yangu bila kumwona," alisema Matilda. Mchungaji akawaamuru waliokuwa wakishusha sanduku kulirudisha juu. Matilda akakimbia hadi kwenye sanduku la Patra, kisha akageuka na kuwaambia, "Patra hajafa, msimzike," alisema akiwa anatokwa na machozi. Ni kama watu walipigwa na butwaa hivi. Walipata bumbuazi. Hakuna aliyesema chochote zaidi ya mchungaji George ambaye alimuuliza Matilda, "Unasema nini Matilda? Mtoto amekaa kwenye jokofu kwa siku 3. Ulikuwa wapi?" Akauliza mchungaji. "Mchungaji, moyo wangu unaniambia nimuone kwanza mtoto ndipo nieleze kilichotokea. Chozi la James lilijikuta likikauka lenyewe kutokana na mshangao ambao alikuwa nao. Minong'ono ikaanza kusambaa miongoni mwa waliofika kwenye mazishi. Mchungaji akawaambia walifungue sanduku ili Matilda amuone mtoto wake. Sanduku likafunguliwa. Matilda akafungua chupa ya maji akanyunyiza kwenye sanduku. "Unafanya nini?" akauliza mchungaji George. "Patra ataamka sasa hivi," alisema Matilda. Mchungaji akaona Matilda akachanganyikiwa. Akaamuru wanaume kumshika Matilda ili sanduku lifungwe. "Mchungaji, mwanangu ni mzima, naomba msimzike," alisema Matilda. Ukimya ukatawala kwenye sanduku. Alichotegemea Matilda kilikuwa ni sawa na njozi za mchana. Patra hakuamka kama alivyofikiria. Akaanza kuona wale wazee walikuwa wamemwongopea. Alilia sana sana huku utaratibu wa kulifunga sanduku ukifanyika. Mama Naomi akamwambia Matilda, "Oh, mtoto amekufa. Mtoto amekufa Matilda, hawezi kurudi." Mchungaji akamsogelea Matilda akamwambia, "Huu ni mwisho wa Patra, lakini sio mwisho wa maisha yako. Pole sana kwa msiba." Katika hali ambayo kila mmoja alistaajabu, Patra akaamka kwenye sanduku na kukaa kitako, kitu ambacho si tu kilimfurahisha Matilda bali kilimshtua. Tokea amezaliwa hakuwahi hata kukaa, lakini aliamka na kuketi. Kisha akaanza kushangaa watu. Wasio na moyo wa ujasiri walikimbizana kweli kweli pale makaburini. Ni wachache sana waliobakia pale. Muda huo babu yake Neema alikuwa amepata ishara mbaya, akamwambia Neema, "Nenda Muhimbili, kaokote kile kitu, kakitupe jalalani haraka sana." "Babu, kwa nini unasema hivyo?" aliuliza Neema baada ya kuambiwa na babu yake vile. "Nimesema nenda, fanya haraka sana," akasisitiza babu yake Neema. Haraka Neema akakodi pikipiki ili awahi kule Muhimbili. Haikuchukua muda mrefu akawa amefika Muhimbili. Akakimbilia mahali ambapo alitupa kile kitu. Kabla hata hajakiokota kikawa kana kumwingia machoni. Vipi? Ndiyo. Kabla hata hajakiokota kitu kile kiliwaka na kumwingia machoni Neema. Akawa anapiga kelele akilalamika kuwa haoni. Haraka akasaidiwa kupelekwa kwa daktari. Familia ikawa imekaa, kila mmoja akistaajabu maajabu ya mtu, yaani mtu kufufuka, mtu aliyefufuka kurejea tena kwenye maisha. Ukimya ukawa mwingi sana. Matilda akaanza kuwasimulia kila kitu. Siku hiyo ndio ikawa siku ya kwanza kabisa kwa Matilda kupata furaha baada ya siku nyingi sana. Lakini pia siku hiyo ndio ikawa siku ya kumwona mama yake James. Huwezi amini, Patra alikuwa ni mtoto mrembo sana. Akitabasamu ni James mtupu. James akaomba msamaha na kuahidi kuwa atafunga ndoa na Matilda na kumlea mtoto.
Zilipita siku tatu, mambo yakawa shwari. Furaha na amani ikazidi kutamalaki. Kwa shukrani, James akampatia Mama Naomi ile nyumba aliyokuwa akiishi Matilda. Akampa pesa pia kwa ajili ya kuanza biashara. Lakini pia ni siku moja akiwa ofisini akapokea simu ya Mama Neema. Alivyopokea akaambiwa kuwa Neema amepofuka macho. James akamwambia kuwa ataenda kumuona. Baada ya kazi akaenda hospitalini kumuona Neema. Mama Neema akiwa analia sana kwa kile kilichomfikia binti yake. Mama, huna haja ya kulia. Mimi nimelia sana. Matilda amelia sana. Mama yangu amelia sana. Siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini James, Neema ana mtoto wako tumboni, hupaswi kumhukumu moja kwa moja. Namshukuru sana Mungu kwa sababu amefumbua fumbo zito sana. Sikuwahi kuwa na thamani kwenu hata kwa yale makubwa niliyowafanyia. Nilikuwa mjinga, sijui hata nilikwama wapi hadi nikamkataa mtoto wangu wa damu. Aliyasema maneno hayo James kisha akataka kuondoka. James, naomba msaada kama mama. Neema anatakiwa kwenda kutibiwa India. Sina pesa hiyo mwanangu. Msaidie kwa hilo tu. Siwezi kumsaidia adui aliyewinda maisha yangu. Aliye mbele ya Mungu wake. Aliye kabisa mbele ya Mungu wake amwombe msamaha. Akasema James kisha akaondoka. Mama Neema akalia sana, huku akijilaumu sana sana kwa kusema ni ujinga, na ni ujinga mkubwa sana kwake, kwani yeye ndiye aliyekuwa akimshauri vibaya binti yake. Akaona ni bora kufa kuliko kuendelea kumwona Neema akiwa kipofu. Mama Neema akaondoka hospitalini na kumwacha Neema akiwa anateseka kwenye kitanda cha hospitalini pale Muhimbili. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii iliyokwenda kwa jina la Pigo Takatifu, maneno hayo yanaiweka nukta ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Pigo Takatifu. Kwa maneno mengine, nataka kukwambia kwamba huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii. Komenti hapo chini, ni jambo gani ambalo umejifunza? Ni jambo gani ambalo umepata kutokana na simulizi yetu hii? Lakini kufikia hapo mimi sina la ziada. Msimuliaji wako BHB wa Makala Simulizi. Ninakupa shukrani za dhati sana za kuendelea kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Nikikutaka tena na kukuomba sana kwamba uendelee kubaki na mimi katika chaneli hii pendwa ya Makala Simulizi, ambapo tutakuwa tukikuletea simulizi mbalimbali za kila aina. Hapa ni nyumbani salama sana kwa simulizi. Sasa bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii toka tulipoanza hadi mwisho. Lakini pia uweze kupata simulizi zetu mbalimbali ambazo tutakuwekea kila wakati. Wako msimuliaji BHB wa Makala Simulizi. Share, like, comment. Endelea kubaki nami, karibu tena katika simulizi yetu nyingine mpya ambayo tutakuwekea hewani. Subscribe chini hapo, share video hii kwa wenzako katika magrupu yako ya WhatsApp, Facebook na kwingineko. Wewe ni rafiki yetu, mimi ni mtumishi wako, si mwingine ni BHB wa Makala Simulizi.